Akizungumza wakati akikabidhi pikipiki tatu kwa viongozi wa vyombo vya utumiaji maji, mkuu wa wilaya Bukombe Saidi Nkumba amewataka kuzitunza pikipiki hizo na kuhakikisha zinafanya kazi iliyokusudiwa na serikali.
Pikipiki zitahitaji service, usitembee na pikipiki tu, muda wa service umeisha, mwisho pikipiki hizi zitaharibika kwa muda mfupi. Kwa hiyo ziende zikazingatie matumizi bora ya pikipiki hizi kwa ajili ya kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Na sisi kwa sababu vyombo hivi ni vya serikali, tutapita. Tukipita tutakuwa tunakagua vile vile kuona kwamba vinaendelea kutoa huduma nzuri.
Na kwa kuwa sasa haya mambo kuna baadhi ya wasimamizi wasiokuwa na uaminifu kwa namna moja ama nyingine, ingawa sio wote, tutashirikiana na wananchi wengine na viongozi wengine kuona kwamba pikipiki inafanya kazi zilizokusudiwa au labda inafanya mambo vinginevyo kutegemea na wamiliki waliokabidhiwa chombo hicho.
Kuhakikisha kwamba wanakwenda katika vyanzo vya maji, wanakwenda kukusanya maduhuli, wanakwenda kushughulikia zile changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye mradi husika. Vyombo hivi visifanye kazi nyingine ambayo ni nje na shughuli ambayo imelengwa.
Nao viongozi hao wameishukuru serikali kwa kuwatatulia changamoto ya usafiri, kwani walilazimika kutumia gharama nyingi kwa ajili ya usafiri, jambo ambalo lilikuwa linawakwamisha kutoa huduma kwa wakati.
Kutokana na changamoto tulizopata hapo awali, kwa tunajikuta tunatumia fedha za maji kwa ajili ya kukodi baskeli sovu umbali mrefu kwa ajili ya kuwafikia wateja.
Naamini kitatusaidia kwa asilimia 90 kabisa kufanya kazi kwa weledi sana bila usumbufu na kuyatatua matatizo na kero zote kwa wakati.
Yaani usafiri ulikuwa wa kudandia dandia. Bahati nzuri tunashukuru Mungu tumepata usafiri, haina shida.
Mpaka sasa RUWASA mkoa wa Geita wamefanikiwa kuchimba visima 22 ambapo kati ya hivyo 13 vimeanza kufanya kazi.
Na mpaka hivi sasa sisi ule mtambo wa kuchimba visima virefu umeshachimba visima 22 na visima 13 vimepata maji ya kutosha kusanifu miradi na kuwasambazia wananchi. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kuwaasa na kuwaomba wananchi tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya maji ili viweze kutuhudumia.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru wa EATV.